Nje, wewe unakuja unakuta mazingira ya kanisa yako masafi. Huo ni utumishi ambao Mungu amempa. Anawahi nyumbani, sio anawahi katika nyumba ya Bwana kuja kutumika katika eneo la kulima na kuweka mazingira ya nyumba ya Bwana kuwa masafi. Huo ni utumishi ambao Mungu amempa. Bwana asifiwe sana. Utumishi mwingine, unaweza ukamtumikia Mungu katika ibada ama katika kuabudu. Haleluya, haleluya. Mara nyingi tumekuwa tukienda katika maombi kwa ajili ya mambo yetu. Unakuwa unamuomba Mungu kwa ajili ya mambo yako, lakini unaweza ukamtumikia Mungu katika ibada. Ninapozungumzia kuhusu ibada, nazungumzia ile namna ya wewe kumwabudu Mungu. Usijaze tu ibada ya maombi, lakini unakuwa na mtindo wa maisha ambao unakuwa tu unafanya kwa ajili ya kumwabudu Mungu, sio kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya mahitaji. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa tunafanya maombi, napozungumzia kufanya ibada, mwingine anaweza akafikiria kuhusu habari ya maombi. Unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumwazimisha Mungu, kumwambia juu ya ukuu wake, kumwambia juu ya uzuri wake, kumwambia juu ya sifa zake. Huo ni utumishi wa aina yako ambao Mungu anakuwa anauachilia katika maisha yako. Hauamki kufanya maombi kwa ajili ya kuombea vitu vyako, unaamka kwa ajili ya kumfanyia Mungu tu ibada. Bwana asifiwe sana. Wengine wao wanafikiria kufanya ibada ni kuja kanisani kama hivi tu peke yake. Hii ni sehemu tu. Bwana asifiwe sana. Lakini unaweza ukafanya mkesha wa ibada, unamwabudu Mungu peke yako huko nyumbani kwako, unamwabudu Mungu, na hiyo kitu Mungu anaiheshimu, maana ni kama manukato inamfanya Mungu aje kwako achungulie. Huyu mtu anakuja mbele zangu sio kwa sababu ya mahitaji aliyokuwa nayo, anakuja mbele zangu sio kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo, lakini anakuja mbele zangu kuachilia manukato. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa namsikiliza mwimbaji mmoja Ipiano, akawa anashuhudia jinsi ambavyo Mungu alikuwa anazungumza naye. Alikuwa anasema namna hii. Yeye anaamka usiku saa 6 usiku wakati yuko shuleni, alafu anakwenda kwenye uwanja wa mpira, alafu anaanza tu kumwabudu Mungu. Anaimba tu nyimbo za kumwabudu Mungu zile ambazo zinakuja ndani ya moyo wake. Huo ni utumishi ulioko ndani yake. Ndio maana hata leo unakuta hata kuimba kwake sasa hivi ni kwa tofauti. Kwa nini? Kuna namna fulani ambayo anasogea mbele za Mungu, anaachilia mtindo wa ibada ambao unavuta nguvu za Mungu katika maisha yake. Sasa zile nguvu za Mungu zinaposhuka, kwa sababu ile sio kwa sababu ya mahitaji, sio kwa sababu umeomba sana, sio kwa sababu umefunga, ni formula katika maisha yako ambayo unaitengeneza, inavuta uwepo wa Mungu katika maisha yako, inamfanya Mungu akuhudumie wewe kwa namna ya tofauti. Kwa nini? Huo ni utumishi ambao unautengeneza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hauingii kwa sababu ya maombi. Of course, kuna utumishi mwingine wa maombi ambao ni wa tofauti. Haleluya. Huu ni utumishi wa maombi ambao unakuwa unaufanya kwa ajili ya maombi ya kumtumikia Mungu. Unakuwa unaingia kwenye maombi, lakini hauingii kwenye maombi kwa sababu ya mahitaji yako. Bwana asifiwe sana. Usichanganye. Nimekwambia kuna sehemu ya kumwabudu Mungu, yule namba moja, unaingia kumwabudu Mungu tu peke yako. Lakini kuna namna nyingine ambayo unaingia kwenye maombi ambayo inavuta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Hiyo inakuwa kama utumishi wako. Bwana asifiwe sana. Na unaingia kufanya maombi ya jinsi gani? Unaingia kufanya maombi ambayo yanapanua ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauingii kuomba kwa ajili ya mahitaji. No. Na kumbuka ya kwamba hapo unakuja unapomwabudu Mungu, unafanya tu ibada kama ya sifa. Kuna juzi nilikuwa nimeamka, nakupa huu mfano. Sikuamka kwa ajili ya kuomba, niliamka kwa ajili ya kuzungumza na Roho Mtakatifu na ikaishia hapo. Sikuwa ninaomba, nilikuwa nafanya conversation, nilikuwa nazungumza. Bwana asifiwe sana. Nikaamka nikaenda nikawa nimekaa, nikawa nazungumza tu kwa muda wa masaa, nikawa nazungumza.
Nikawa nazungumza na Roho Mtakatifu, nimekaa tu, nilikuwa sifanyi maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo sasa unapoingia kwenye maombi, unaingia kwenye hii ni aina ya tofauti ya maombi. Ni maombi ambayo yanaukuza ufalme wa Mungu. Unaombea hofu ya Mungu katika kanisa, unaombea hofu ya Mungu kwenye mkoa wa Tanga. Haubebi mahitaji yako, haubebi haja zako, unaomba maombi ya kingdom advancement, yaani maombi ya kupanua ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unawekeza katika ufalme wa Mungu, unaombea watu waokoke. Bwana asifiwe sana. Usisinzie, nitazame. Haleluya. Unaiombea huduma, unaombea nafsi za watu, unaombea hofu ya Mungu, watu wamhofu Mungu, watu wamwogope Mungu, watu wamheshimu Mungu. Unaombea ibada. Bwana asifiwe sana. Unakuwa hausimami katika maeneo ya mambo yako. Huo ni utumishi. Maana Mungu akikutazama anaangalia huyu jamaa haji kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo, lakini anakuja kwa ajili ya ufalme wangu. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa unasimama kwenye hayo maeneo, unamshawishi Mungu afanye vitu ambavyo hata haujaomba. Anajua kuna mambo katika maisha yako ambayo unahitaji yeye aingilie. Yeye anaingilia moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo ambalo umeingia na umegusa mahali ambapo yeye anataka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mlango wa 17 hata na 21. Hebu tusome hapo. Kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mlango wa 17 hata na 21. Kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mlango ule wa 17 na 21. Biblia inasema ehe,
Neno la Mungu linasema, lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu,
Wale wazalisha walikuwa wanamcha Mungu,
wasifanye kama walivyoamriwa
hawakufanya kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri,
na huyo mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale wanaume.
wakawahifadhi hai wale wanaume.
Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai?
Ehe.
Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Ehe. Ndiyo.
Basi Mungu akawatendea mema
Mungu anawatendea mema wazalisha.
wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
21.
Endelea.
Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba.
Ehe. Ehe. Akawasimamishia nyumba. Sikiliza, kuna utumishi ambao hawa wazalisha walikuwa wanamfanyia Mungu, na sheria ilikuwa imetoka ama amri ilikuwa imeachiliwa ya kwamba watoto wale wauawe, watoto wa kiume wote wauawe. Lakini hawa kwa sababu wanamcha Mungu wakaona la, hatutawaangamiza watoto, tutawahifadhi. Bwana asifiwe sana. Ukawa ni utumishi wao, wanawatunza wale watoto badala ya kuwachinja wakawahifadhi. Utaona Biblia inazungumza hapa mbele, inasema Bwana akawafanyia nyumba, Bwana akawatengenezea nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ya ule utumishi wa kuwahifadhi wale watoto. Bwana asifiwe sana. Huo ni utumishi ambao waliokuwa nao. Jina la Bwana lisifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Kwa hiyo kuna utumishi ambao unakuwa unaufanya ambao unaleta tofauti pasipo hata kuomba. Hawa hawakuomba kwamba Mungu awafanyie nyumba, awatengenezee nyumba. Hawakuomba, lakini walikuwa wanafanya tu kile ambacho kinatakiwa kifanyike mbele za Bwana, kinamshawishi Mungu afanye jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 4 ni ule utumishi wa kumtumikia Mungu na fedha zako, ama utumishi unaomtumikia Mungu na mali zako, ama na rasilimali zako. Fedha yako unaiweka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Fedha yako hauitumii.
Peke yako, unaitumia wewe na Mungu. Unajua, nikawa nimekaa kufikiria, nikasema hii inawezekana ndio sababu watu wengine wanaishi kwenye madeni na wanaishi kwenye hali ngumu, wanaishi hawaoni provision ya Mungu katika maisha yao, hawamuoni Mungu akiwafungulia milango. Kwa nini? Kwa sababu ni vigumu wao kuweka fedha katika madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Haruni aliweka fimbo tu kwenye sanduku la agano, na ile fimbo alipoamka asubuhi akaikuta imeota maua, imeanza kuchipua, na hiyo fimbo ilikuwa imekwisha kauka. Kuna utumishi ambao unaweza ukaufanya, ni utumishi ambao wa kuweka fedha ama rasilimali zako ama vitu vyako katika madhabahu ya Bwana. Na unapoviweka vitu vyako ama fedha yako ama mali yako, yaani unamtumikia Mungu na vitu vilivyokuwa navyo. Musa akamwambia Farao, wanataka waende. Farao hakutaka waende na kila kitu walichokuwa nacho, akawaambia basi vitu vingine vibaki, msiende na vyote. Musa akamwambia la, sisi tunakwenda kumtumikia Mungu na mali zetu, tunakwenda kumtumikia Mungu na ng'ombe zetu, tunakwenda kumtumikia Mungu na watoto, tunakwenda kumtumikia Mungu na kila kitu tulichokuwa nacho. Yaani hivi vyote tunakwenda navyo mbele za Bwana, maana hivi pia vinahitaji kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni utumishi wa aina yake ambao unamtumikia Mungu na rasilimali zako, unamtumikia Mungu na biashara yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweka fedha yako, unakuwa mwaminifu kwenye zaka yako, unakuwa mwaminifu kwenye sadaka yako, unakuwa mwaminifu. Kwa hiyo inamfanya Mungu akutetee katika eneo la uchumi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuwa anaachilia mbegu katika maisha yetu. Siku moja Ijumaa hii, sio siku moja, dada mmoja akawa amekuja kwenye maombi na akawa anakuja ananiambia, mimi silipwi fedha na sionagi fedha, sionagi faida katika kazi yako. Nikamwambia katika mwezi huu wote, nikamuuliza swali hili, na wewe jiulize hili swali. Katika mwezi huu wote Mungu amekutendea nini? Akanijibu hivi. Nikamwambia piga mahesabu, vinaweza kugharimu shilingi ngapi? Akasema ni fedha nyingi. Lakini sasa hebu piga mahesabu. Katika mwezi huu mzima, katika vitu ambavyo Mungu amekufanyia, wewe umerudishia vingapi? Nikamuuliza kanisani, kanisani waga siendi. Sadaka unatoa? Kwa hiyo siendi kanisani kwa sababu sitoa sadaka. Fungu la kumi unatoa? Sitoa. Sasa how do you expect Mungu akusaidie katika eneo lako la uchumi? Akusaidie kwa namna gani? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hilo sio swala la maombi, ni swala la kanuni na utaratibu. It is very direct. Sio swala la maombi, ni swala la kanuni. Kama hauwekezi katika madhabahu ya Bwana, don't expect God to prosper you. Usitegemee Mungu atakulinda, atakutetea, atakushindia katika eneo la uchumi. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali 3 mlango wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasemaje? Methali 3 mlango wa 9 mpaka wa 10.
Methali 3 mlango wa 9, neno la Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali zako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashindikizo yako yatafunika divai mpya.
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Bwana asifiwe. Mheshimu Bwana kwa mali zako, kwa vitu vyako. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa ni mtumishi, Mungu amekupa mradi kama huu, si ndio? Kazi kama hii, alafu hauwekezi kwenye hii kazi, unategemea Mungu akubariki. Atakubariki kwa jinsi gani? 90% ya fedha yangu mimi naitumia hapa kanisa, situmiani kwa mambo yangu. Kidogo sana natumia kwa mambo yangu. 90% ya pesa ninayoipata sio tu hapa kanisa, hata kwenye shughuli zangu naitumia kanisa. Bwana asifiwe sana. Halo, halo, napigaga mahesabu ya kufanya shughuli nyingine, kama ni kwenda kulima nikalima, nije kufanya tu kazi ya Mungu, nije kuirahisisha kazi ya Mungu iwe nyepesi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu amekuwa ni mwaminifu katika maisha yako. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekupa mradi kama huu, Kazi ya Mungu kama hii, usipoiwekeza, usipowekeza, don't expect Mungu atafanya kitu. Yaani ufanye tu maombi peke yake, ufanye tu maombi peke yake. Ni kweli utakuwa na upako, lakini hela utakuwa hauna. Bwana asifiwe sana. Maombi yanaleta upako, ila hela unakuwa nini? Hata wewe usipowekeza hela kwenye madhabahu utakuwa na upako, kemea pepo atatoka, lakini hela mfukoni, you will not have money. Bwana asifiwe sana. Fedha inakuja pale ambapo unapowekeza kwa Mungu, ndipo Mungu anakufungulia milango. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mbaili ukisema uweke fedha yako, usitoe katika madhabahu, hautakuja kuwa na fedha. Na ndio maana wenye fedha unaona kwa tuna fedha. Kwa nini? Kwa sababu wanaiwekeza fedha katika madhabahu. Hawajali iko vipi, wanawekezaga. Na shetani na shetani mwingine anakuwa kwa unambeba. Wewe unaona mtoto huyu acha nyumbani akae nyumbani. Kwanza mtundu sana, anasumbua kanisani, acha akae nyumbani. Huwezi kumwambia mume wako twende kanisani. Huwezi kumwambia jirani lako, jirani leo twende kanisani. Twende kanisani kwetu. Hawezi kumwambia. Sasa utaona Biblia inasema hapa, amezungumza hapo chini, anasema ya kwamba atambariki huyu mtu. Hebu rudia hiyo sentensi, anasema
19. Kwa maana nimemjua Ibrahim, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake.
Atawaamuru wanawe Mungu naye atatimiza Ibrahim. Kwa hiyo hapa hautatumia nguvu ya maombi. Halo? Sema nasikia.
Nasikia.
Bwana anasema ya kwamba akamtimizie Ibrahim haja ya moyo wake. Kwa kuna mambo mengine ambayo utakuwa unayapata mbele za Bwana. Hautaomba. Hili ni eneo la wewe kusimama kiukamilifu na Bwana. Huu ni utumishi ambao Mungu anakupa katika nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hautatumia nguvu kubwa ya kufunga siku 3 wala 7 wala 10 wala 20, lakini kwa sababu ya ule utumishi wa kuwashawishi watu kuja kanisani, Mungu anasema ya kwamba atamtimizia Ibrahim haja ya moyo wake. Na ndivyo jinsi inavyokuwa. Na ndivyo jinsi ambavyo wakati mwingine tunashindwa kuona mkono wa Bwana katika maisha yetu. Kwa nini? Wewe unakuja peke yako. Tena siku ya ibada unaendelea na shughuli zako na biashara zako na mambo yako. There is a difference. Kuko utofauti. Nakwambia siku moja.